Gilly Bonny Online TV.
Ya Young African dhidi ya Real Bamako uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2023, ambapo Young Africans waliibuka kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na Jesus Lukape Morocco, ambao walihakikisha Young Africans inaondoka na ushindi mnono na kufikisha idadi ya alama 7 kwenye kundi lao na kuwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir ya kutokea kule nchini Tunisia. Kwa hiyo mchezo uliobaki Yanga watavana dhidi ya US Monastir tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utaenda kutoa taswira kamili ama tiketi kamili ya Young Africans kuendelea kwenye hatua ya robo finali. Tuachane na hayo, turudi kumzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Beka, moja ya manahodha na mabeki kisiki kwelikweli kwenye ligi yetu. Alijiunga na Young Africans akitokea Coastal Union baada ya kupiga Yanga. Alikuwa imara kama chuma licha ya kuwa alipitia nyakati tofauti tofauti, lakini haukumtoa kwenye uimara wake. Katika mchezo dhidi ya Real Bamako, kutokana na kiwango alichokionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto, ikapelekea shirikisho la soka la miguu Tanzania Afrika CAF kumweka kwenye kikosi bora cha wiki ambacho kimefanya vizuri kwenye wiki hii kwa maana ya Champions League pamoja na shirikisho. Lakini kikosi hiko kikiwa na Alshanawi kutokea ya US Monastir, lakini pia kuna wachezaji ambaye wanatokea kwenye vilabu mbalimbali, Monastir wakiwa wachezaji wanatokea TP Mazembe, wachezaji wakiwa wanatokea FC Rabati na timu nyingine. Lakini kwa Tanzania, Young Africans ndio timu pekee ambayo imetoa beki Bakari Nondo Mwamnyeto kuingia kwenye kikosi bora cha wiki kupitia shirikisho la soka Afrika CAF. Bakari ameingia kwenye kikosi hiko baada ya performance bora sana alionyesha katika mchezo dhidi ya Real Bamako katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alikuwa kwenye kiwango bora sana kiasi cha kwamba kiliwafanya shirikisho la soka la Afrika CAF kumtia kwenye kikosi bora cha wiki. Tufahamu Bakari alikuwa nje ya timu kwa muda mrefu baada ya kuwa hachezi vizuri na akawa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini tukumbuke Nasreddine Nabi amemrudisha tena Bakari katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bakari kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kukosekana kwenye michezo mingi ya Young Africans, watu wakaanza kumuona tena na alicheza kwenye kiwango bora sana. Mwalimu akamwamini tena katika mchezo dhidi ya Real Bamako kule nchini Mali na alionyesha kiwango kizuri sana, na mwalimu Nabi akaendelea kumwamini tena katika mchezo wa marudiano dhidi ya Real de Bamako katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kitu ambacho kilifanya shirikisho la soka la Afrika CAF kumtia kwenye kikosi bora cha wiki. Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja ya mabeki bora na defender bora kabisa kwenye ligi yetu. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, lakini si tu kwenye ligi yetu, ni moja ya mabeki bora na makapteni bora kwenye taifa letu. Bakari ni ukimtizama umbile lake, kimo chake kinatosha kutafsiri ni moja ya madefender bora sana. Amekuwa na nyakati nzuri, amekuwa nyakati tofauti tofauti kwenye kikosi cha Yanga, lakini zote hizo hazijamtoa kwenye ubora wake, licha ya watu wengi kumbeza, watu wengi wakihisi kama amechoka hivi na vile, lakini tukumbuke kwamba Bakari tokea amejiunga na Yanga amekuwa bora mno kiasi cha kwamba kuwafanya Yanga kuendelea kunufaika naye Bakari Nondo Mwamnyeto, tofauti ambavyo watu wanavyofikiria. Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya madefender bora kweli kweli. Ni mzaliwa wa Tanga, amechezea Coastal Union kisha Young Africans, mpaka sasa ni Young Africans. Amekuwa nahodha wa Yanga tokea amejiunga na Yanga akiwa anaongoza wenzie, lakini pia amekuwa bora nyakati zote akiwa na Yanga na timu ya taifa. Bakari, hongera sana kwako kuwa kwenye kikosi bora cha wiki cha shirikisho barani Afrika baada ya kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya US Monastir. Wewe ni nahodha, wewe ni moja ya madefender bora kwetu, tunajivunia kuwa na wewe Tanzania, lakini pia naamini wana Yanga pia wanajivunia kuwa na wewe, ingawa maneno yamekuwa mengi, lakini naamini kuyumba yumba kwa jahazi ndipo kufika kwake. Kwa hiyo tunaamini wewe ni moja kati ya wachezaji watakuja kuimbwa majina yao kama vile alivyoimbwa Nadir Haroub Ali Cannavaro, Kelvin Patrick Yondani, akina Pawasa, lakini pia Vista Costa Nyumba ambao walifanya vizuri sana nyakati ambazo wao wakiwa wanacheza, na mpaka sasa imebaki kuwa historia kwa upande wao, licha kuwa tuna madefenda wengi wa kigeni wakina Yannick Bangala, Inonga Baka, Akina Pascal Wawa, Joshua Ochieng Onyango, lakini Tanzania tunajivunia kuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakika huyu ni Nondo, amefanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga, Bakari Nondo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.